Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Rita ni kitendo cha kwenye mambo yale ya madongo ambayo alikuwa amempa kwenye yale madongo ambayo Rita alikuwa amemtupia ZUCHU, kuna maneno ambayo watu wameyatafsiri kama vile alimchanganya mpaka na mama mtu, mama mzazi wa Bibi Zuhura. Jambo ambalo kuna watu hawajapendezwa kabisa na hiki ambacho Rita alichokifanya. Imekuwaje tena? Amemtupia dongo mpaka mama mzazi, wakati mtu ambaye alikuwa anachambana naye alikuwa ni ZUCHU. Sasa ujumbe wa Rita ulikuwa ulianza hivi, maana hii ndo response ya Rita kwenda kwa bibi ZUCHU. Rita alianza kusema kwamba nasikia Bibi Kitufe na mwanae Shangazi King'ang'a aka muongaji wa wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu. Umeona eh? Huo ndo ujumbe wa Rita ulivyoanza. Yaani alianza hilo neno hapo aliloanza nalo, hilo ndo kitu ambacho kimekuja kufanya watu waone kwamba okay, alivyosema huyu Bibi Kitufe ina maana kwamba alionekana kule ZUCHU na mama yake. Sasa je, aliosema Bibi Kitufe it means kwamba alikuwa ana imply kwamba amemuita mama yake Zuhura Bibi Kitufe. So Rita alianza kuandika hivyo kwamba nasikia Bibi Kitufe na mwanae Shangazi King'ang'a aka muungaji wa wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya, sura zao kama emoji. Umeona eh? Alianza hivyo, alafu huku mwishoni akaja akamalizia kwa kusema kwamba akasema kwamba huku mwishoni akasema kwamba mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume hadi kitanda kimekushinda huyo. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima kukosa akili. Unaona, yani amesema kwamba bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima kukosa akili. Kwa hiyo hili pia ni kitu kingine ambacho watu wamekielewa kama vile alikuwa tena amerudia, yani kudondosha tena madongo kwenda kwa mama mzazi wa bibie ZUCHU. Sasa hii bwana ime make headline vile vile, maana hapa kuna page hapa imeripoti, wameandika kwamba Rita amekosea sana kumuita mama ZUCHU Kitufe. Unaona bwana, yani hii issue kuna watu hawajapenda. Kwa mtu hapa amekuja akaandika katika page yake katika caption akaandika kwamba nacheka kama mazuri, ila jamani Rita asingemuita mama mtu Kitufe. Huyu mama ni kama mama kwa Rita, asingemtukana Kitufe na kumsema kuwa wanamng'ang'ania Diamond Simba. Sasa jamani, hadi huyu mama anaweza kuwa na Diamond? Hapa haikuwa sawa au hakuwa sawa kwenye huo ugomvi. Rita amuombe msamaha huyu mama mara moja, maana amemkosea sana. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna watu hawakupenda kwamba huyu Rita alivyo respond. Lakini pia katika comment hapa watu wamesema kwamba bwana bibi mwenyewe anajidai kijana. Imekuwaje ameingilia ugomvi wa hawa vijana? Kwa mtu asema bwana tatizo ZUCHU sifa nyingi, wakati na yeye pia anachezewa tu na hana barua wala mahali. Anatambaje kwa mfano? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mwana kulitafuta mwana kulipata, mambo ni umri, angeepuka hizi fedhea za kipumbavu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana amechokoza watu alafu unasema wazazi wasitajwe. Lazima wazazi watajwe, maana hao ndio waliokulea. Kwa hiyo tulia upimwe abaya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kwa nini aingilie ugomvi? Kwa nini aingilie ugomvi? Nilijua tu kwamba akijibu Rita ataonekana mbaya. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amesema bwana, ila Rita kiukweli ana dhambi nyingi sana nyepesi nyepesi jamani. Kwa nini amuite mwenzie Kitufe ndio nini? Kwa mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau wewe hili unalizungumziaje? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.